Jina langu naitwa Elijah Beyeza na hii ni Kipepeo Digital TV. Niko Dar es Salaam, Tanzania. Habari ni kwamba sekondari ya Full Gospel inawatangazia nafasi za masomo ya Form 1 mwaka 2024. Shule ina walimu wazoefu, ina mazingira bora kwa wanafunzi kujisomea. Nafasi zinapatikana za Form 2, Form 3, Form 4 kama mtu anataka kuhamia. Shule inapatikana Kitonga, kata ya Msongora, hapa jijini Dar es Salaam. Lakini unaweza ukawapigia 0786 06 12 90, ambako mkurugenzi wa shule hiyo anaitwa Yona Mwaigwisya, ambako ametoa ofa kwa wanafunzi watakaopelekwa pale atapunguza 200,000. Wana magari, unaweza ukachukua namba zao hizo hapo. Amesema hayo katika mahafali ya saba kati ya wanafunzi wa darasa la saba na wanafunzi wa awali. Tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital.
Wametuamini na watoto wao nafikiri mmewaona. Shule ya sekondari Full Gospel tumepata usajili mwezi wa 3 na sasa tunaendelea. Nafikiri mnawaona wanafunzi. Ninawakaribisha sana. Ukiwahi nafasi kuna punguzo, nitawapunguzia. Ada yetu sasa hivi ni 2,200,000. Watoto wenu hawa kama mtawaleta hapa na wafanyia 2,000,000. Wale watoto wa darasa la 7. Hii ni ada ya promotion. Baada ya miaka si mingi mtaisikia Full Gospel. Mtaisikia, tutaanza na sisi kwa sababu tuna wanafunzi wa form 2 na mwakani ndo tutakuwa na form 4. Kwa hiyo kwa muda huu kuna ada ya promotion 2,000,000. Unalipa kwa awamu 4 laki tano tano. Kwa hiyo nafikiri ada ni nafuu kuliko shule zote katika ukanda huu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Baada ya kusema hayo, ninachukua nafasi kuwashukuru walimu wa darasa la 7. Mmefanya kazi nzuri. Mungu awabariki. Na waahidi wazazi, watoto wa darasa la 7 watafanya vizuri kwa maandalizi walioyafanya. Wa darasa la 7 kwa ajili ya form 1. Sasa mtoto wako usiende kumfanyia sherehe, masomo yanaendelea. Shughuli ya mahafali imeisha leo. Jumatatu mlete darasani ajifunze, aendelee kujifunza.
Jina naitwa Noela Kennedy Shoni, ni mtoto wa makamo miaka 13 katika shule ya msingi Full Gospel Pre and Pre Primary na Secondary School. Kwa leo na furaha kwa sababu walimu na hata wazazi tunasherehekea kwa sababu tunahitimu darasa la 7. Ni furaha kwetu sisi na kwa wazazi pia na kwa wote watakaoshiriki katika sherehe yetu ya leo. Tunashukuru walimu pia kwa kutulea, kwa kutufunza, jalia yale yote waliofundisha katika masomo yetu, na hata kwa sababu tunaamini haya waliotufundisha yanaweza kutusaidia baadaye kwenye maisha yetu. Ni kwa kuwashauri wadada wenzangu au wasichana wenzangu au wale ambao wanaacha shule kabla ya umri au wanaacha shule kwa mambo fulani, labda kuolewa au wanaacha shule kwa ajili ya mambo fulani ambayo hayana faida. Ila nawashauri kwamba elimu ndio kila kitu. Elimu ndio inatusaidia sisi kuperform maisha yetu ya baadaye, na elimu ndio mwanga, kwa maana walimu wanatufunza mema na hayo mema yanakuja kutusaidia sisi baadaye. Kwa hiyo nawashauri wasichana wenzangu au wale ambao wanaacha shule kwa sababu mbalimbali, hakuna kingine cha kufanya zaidi ya kusoma au elimu kwanza ndio inaweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Kwa mitihani tulioifanya hapa shule na tumekuja kufanya mtihani wa mwisho, ufaulu naweka asilimia 91 kwamba ufaulu upo. Tunamwamini Mungu na tunaamini tulioyafanya na tulioandika na tuliojaza ni sahihi. Neno langu la mwisho ni hili kwamba nawapenda, nawajali na imani siku tutakutana. Nachowatakia ni kila la heri mnapoenda masomoni au maishani. Nawatakia kila la heri, Mungu azidi kuwabariki na kuwazidishia. Nawapenda wote.
Kwa majina naitwa Mwanaima Shabani. Tumekuja kwenye mahafali ya leo ya Full Gospel ambao watoto wetu wanahitimu. Mimi ni mojawapo ya wazazi ambao mtoto wangu leo anahitimu. Kwa kweli wanafanya vizuri, wana elimu nzuri, ndio maana tunaendelea kuleta watoto wetu. Sina mtoto mmoja, bado kuna wengine ambao wanaendelea na elimu hapa. Pia tunashukuru wametuletea shule ya sekondari ambao kwa wao watoto kwa sababu wameanza nao la kwanza mpaka la saba, tunawaachia watoto wetu waendelee nao sekondari kwa kuwa wanawaelewa na wataweza kumhudumia mtoto vizuri, wanajua changamoto zao. Kwa kweli Full Gospel wako vizuri kielimu. Pia hata kwa watoto wanajua kuwatunza vizuri. Mtoto akija hapa anabadilika mpaka tabia. Mtoto wangu alikuwa shule nyingine, nilimhamisha baada ya kuona tabia zake zikawa tofauti, anajificha pembeni, lakini nilipomleta Full Gospel anafanya vizuri. Mazingira yake ni mazuri, kuna fensi, mtoto hawezi kutoka nje ovyo.
Mzazi, mtoto wako anapopata shida yoyote unataarifiwa kwa haraka na anaweza akampa huduma ya kwanza. Kitu cha tofauti mahali hapa, kwa sababu kuna sehemu kama maabara ambao mtoto anapopata tatizo huduma ya kwanza wanamhudumia. Kuna nesi ambaye anakuwa anamhudumia mtoto pale anapopata shida. Mpaka likiwa tatizo kubwa ndo mzazi unatoa taarifa na kuja kumwangalia mtoto. Wana huduma nzuri.
Naitwa Ade, mzazi wa Christopher, Christian na Calvin wanaosoma Full Gospel Pre and Primary School. Mi niwatie moyo wazazi wenzangu wenye watoto wanaosoma sehemu nyingine au ambao hawana sehemu zinazoeleweka za kusoma. Full Gospel Pre and Primary School ni shule nzuri, inawalea watoto katika misingi ya nidhamu, taaluma, wanawalea watoto vizuri, ada zao ni nafuu, walimu ni wasikivu, wana uwezo wa kumfuatilia mtoto mmoja mmoja.
Kwa majina naitwa Goodluck Joel Mgonja. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali ya Hope Daycare na Real Hope Vision ambayo iko maeneo ya Kidole, kata ya Msongola. Leo nimehudhuria mahafali ya saba ya darasa la saba ya shule ya msingi na awali ya Full Gospel ambayo ni shule pia iliyoko maeneo ya Msongola hapa. Shule hii ni shule ambayo inafanya vizuri sana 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 katika kata yetu, kiwilaya, la mkoa, lakini kitaifa pia. Ni moja ya shule ambayo inatupa pia changamoto shule nyingine ambazo tuko maeneo ya hapa kiushindani. Ni moja ya shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri kiroho kwa watoto wao, lakini pia ikifundisha na kuwa na walimu bora na kuajiri walimu na wafanyakazi walio bora zaidi. Kwa kweli tunakuja maeneo haya, shule jirani wengi tumekusanyika hapa, wakuu wa shule tumealikwa na mwenzetu. Kwa kweli kwa changamoto ambazo tunaziona katika shule zetu za private, changamoto kubwa ni hali ya kiuchumi ya wazazi, kuchelewa kulipa ada au kutokulipa kabisa saa nyingine, na unakuta mtoto katoweka tu, haonekani miezi mitatu minne, baadaye anakuja kurudi, inarudisha maendeleo ya mtoto nyuma. Sasa kwa namna ambavyo tunaona sisi wote kwa pamoja na katika umoja wetu wa shule za private na kiongozi wetu akiwa ni Madam Flora wa shule hii ya Full Gospel, tulikubaliana busara itumike, tutawaita wazazi vikao ifikapo mwisho wa mwaka. Sasa tumekubaliana miezi ya wazazi tuwaeleweshe kuliko kumwacha mtoto nyumbani moja kwa moja baada ya kuona kwamba changamoto ya ada.
Naitwa Mwalimu Samuel Jumaseni, ni mkuu wa shule ya Teachtech Nursery and Primary School. Asante sana. Nadhani kwa sasa tunashuhudia mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Kila kona kilio ni mmomonyoko wa maadili. Masuala ya ushoga yametawala kwa kiasi kikubwa, ulawiti wa watoto. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea likizo ya mwezi Disemba, watoto wengi wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusalimia ndugu zao. Wako wanakwenda kwa bibi, kwa babu, sehemu mbalimbali. Jambo pekee ambalo naweza kuwasihi wazazi wahakikishe kwamba sehemu hizo ambazo watoto wanakwenda ni sehemu salama, kwa sababu kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi ni kizazi ambacho si kama walichokulia babu zetu na bibi zetu. Ilikuwa rahisi kumwacha mtoto aende kwa ndugu yako na ukamwamini. Sasa hivi kila mtu haaminiki. Kwa hiyo huko ambako wanapeleka watoto wajiridhishe ni sehemu salama, na baada ya kwenda huko wajaribu kufuatilia kwamba watoto wao wako sehemu salama ili kulinda maadili, kwa sababu mtoto maadili yakisha momonyoka inakuwa ni changamoto sana kuyarudisha. Asante.
Kwa upande wake, mgeni wa heshima ambaye ndo mgeni rasmi wa siku hiyo, akijibu risala iliyosomwa na mwalimu mkuu kwamba changamoto wazazi hawalipi ada kwa wakati, ameweza kuwasisitiza wakitaka watoto wao wafaulu vizuri, inabidi walimu wawatie morali kwa kulipa ada kwa wakati.
Wajibu wetu ni kulipa ada. Kwa hiyo niwakumbushe tulipe ada ili matokeo ya watoto wetu yao mazuri. Unapolipa ada, maana yake unaongeza ufanisi kwa walimu, unaongeza morali, hamasa kwa mwalimu, unaongeza utendaji na uwajibikaji. Kwa hiyo unapochelewesha, maana yake unataka mwalimu asijitume zaidi. Kwa hiyo ninakushauri na ninakuomba sana, kulingana na risala iliyosomwa, mimi ninawakilisha wazazi pia kwamba tusimame kwenye nafasi zetu. Naamini wazazi hatutaweza kuangusha. Nikichukua nafasi hii niwakumbushe vijana wangu ambao mumemaliza darasa la saba, lakini ya msingi msikate tamaa, muongeze bidii, kwa sababu kizazi chenu ni kizazi cha changamoto ya sayansi na teknolojia, kizazi ambacho fahamu umeongezeka sana. Anza kutengeneza ndoto yako, maono yako, Utakuwa nani baada ya miaka 10 mbele? Utakuwa nani baada ya miaka 8 mbele? Angalizo, acheni kutumia simu kabla ya miaka kuanzia 18, kwa sababu elimu ya utandawazi imechangia asilimia kubwa kuwapotosha watoto wetu, na sio elimu zote za kwenye utandawazi ambazo ninyi zitawasaidia. Na hili ninawaomba wazazi, msione kama mnawapenda kuwanunulia simu mapema kabla akili zao hazijakomaa. Utawaharibu, utawashepu katika tabia mbaya. Wakifika kwenye uwezo wa kukomaa akili, basi muwanunulie, kwa sababu elimu zote zipo kwenye kugugu. Naamini huo ndio ushauri wangu kwenu.
Mwisho kabisa, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Full Gospel aliweza kuwapongeza wazazi na kuwashukuru kwa kuendelea kuamini na jinsi wanavyowaamini, lakini vile vile akawashukuru walimu wa shule jirani ambazo walikuwa wamezialika kwa kuweza kuitikia wito, lakini kadhalika kabisa akampongeza afisa elimu wa kata ya Msongola. Huyu hapa mwalimu, tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital TV.
Kwa majina naitwa Flora Sylvester Chanika, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Full Gospel. Siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 tunasherehekea mahafali yetu ya 7 kwa darasa la 7 na mahafali ya 13 kwa darasa la awali. Neno langu kubwa la kuambia wazazi ni kuwa Full Gospel ina walimu wazuri ambao wanajua nafasi zao, na maanisha kitaaluma na pia kimaadili. Kuwa mwalimu bora haijalishi tu uwe vizuri katika nyanja ya taaluma, pia katika swala zima la maadili. Kama tunavyoona sasa hivi swala la mmomonyoko wa maadili limejaa. Kwa hiyo tuna walimu ambao wamebobea katika masomo ya kisaikolojia, wanatumia muda wao kukaa na wanafunzi, kuwaelimisha kuhusu mambo ya kijamii, kuwaelimisha vitu vya kufanya na vipi wasifanye. Sababu tunaamini elimu bora bila maadili ni sawa na bure, hakuna kitu. Kwa hiyo niwaambie tu wazazi wazidi kutuamini, watuletee watoto. Mazingira ya shule yetu ni mazuri kwa sababu shule ina uzio. Tunaamini kabisa kitu cha kwanza ni uzio, ili mwanafunzi ajue mipaka ya kutoka nje ya shule na pia mtu asiyehusika isiwe rahisi kuingia. Lakini pia shule yetu huduma ya umeme inayo, na pia tuna huduma ya sola. Umeme unapokatika basi tunatumia sola ili taaluma iende. Lakini pia tuna maji ambayo yanatoka kila muda kwa sababu tumechimba visima, kwa hiyo tuna maji. Kwa maji uwepo wake ni mzuri, tunajua chochote kitu hakiwezi kwenda bila maji. Kwa hiyo inasaidia mazingira yawe mazuri, bustani zimwagiliwe kwa wakati, mazingira ya vyoo yawe safi kwa wakati, maana ndo tunaamini kwa asilimia kubwa maambukizi yanaanzia huko ya magonjwa. Kwa mwaka 2024 tumejiandaa vizuri kupokea wanafunzi, na maana tumeshaanza uandikishaji. Kama unavyoona kuna baadhi ya majengo yanaendelea kujengwa, yote ni kupanua wigo wa elimu. Kwa hiyo wanafunzi waje tu kwa idadi itakayokuwa, lakini uhakika wa madarasa upo. Kwa mtu ambaye ananisikia, ramani ya kufika, ewe mtu unayetokea, niseme Kariakoo, niseme Posta, Mwenge, Makumbusho, Bunju, Bagamoyo, fika hadi Mbagala rangi tatu, ingia stendi ya magari yanayoenda Chanika au Mvuti, panda gari hilo. Kituo cha kushuka kinaitwa Kitonga. Ukishuka Kitonga tu utakutana na mabango yaliyoandikwa Full Gospel yanakupokea. Shule ipo mita chache kutoka stendi kuu. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wazazi wote wa darasa la 7 pamoja na wazazi wa kindergarten kwa kutuamini kutuletea watoto wenu. Leo hatimaye wametimiza miaka 7, wanaondoka shule. Basi tunasema tunashukuru kwa kipindi cha miaka 7 tulichokuwa wote. Kwa hiyo kama kuna mapungufu, karibuni kwa maoni, kwa kuboresha zaidi taaluma yetu isonge mbele. Pia niseme na washukuru walimu wakuu wenzangu kutoka shule jirani kwa kuacha shughuli zenu kujiunga na Full Gospel leo. Tumesherehekea mahafali pamoja, tumefurahi na tumemaliza salama. Asanteni sana walimu wenzangu kwa kuniunga mkono. Mungu awabariki, azidi kuwazidishia. Asanteni sana, nawapenda sana walimu wenzangu, tuzidi kushikamana ili tusongeshe Msongola yetu, tufanye vizuri zaidi kitaaluma, bila kumsahau mratibu wetu Mselela ambaye anatupatia ushirikiano wa kutosha na jitahidi sana kutuunganisha walimu wote wakuu wa shule za binafsi na shule za serikali. Asante sana mratibu wetu Mselela.